Mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu akiwepo Baba Levo. Ni kwamba ni usiku wa siku muhimu kabisa ya kuzaliwa ya chawa Baba Levo, na watu ni wengi ambao wamefika katika tukio hili, wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, wa kike na wa kiume, marafiki, ndugu na jamaa wa chawa Baba Levo nao wameweza kufika katika tukio hili ambalo linafanyika katika eneo hili la Upepo Garden, Dar es Salaam, Mbezi Beach. Shangwe ni nyingi sana, shangwe za Baba Levo, shangwe za Zuchu, shangwe za Diamond Platnumz. Mambo ni moto kweli kweli katika eneo hili. Naona kuna comment hapa ya Harmonize. Harmonize anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa siku ya leo, kuweza kufika katika birthday ya Baba Levo ambaye ni chawa. Lakini pia naona kuna comment hapa ya Mbosso Khan. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kuweza kufika kwenye birthday ya chawa Baba Levo. Lakini pia naona kuna comment ya Angela wa Harmonize anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Baba Levo ameamua kulifanya siku ya leo kuweza kusherehekea siku muhimu kabisa ya kuzaliwa. Mtazamaji, kama mnavyoona shamla ni nyingi sana katika eneo hili. Tufahamu kwamba Baba Levo ni mtu wa Kigoma, lakini pia Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wote ni ndugu, wote wanatokea Kigoma. Ndio maana kama mnavyoona ushirikiano ni mkubwa sana, ushirikiano ni mwingi sana katika eneo hili la Upepo Garden jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anamsifia sana Diamond Platnumz kwenye muziki wake, lakini pia Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi, na muda mwingine Baba Levo anasema kwamba Diamond Platnumz ndio msanii pekee ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia tufahamu mwaka jana Diamond Platnumz alikuwa ni msanii pekee ambaye alishiriki kwenye tuzo kubwa duniani za BET. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Naona kuna comment ya Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kuweza kufika kwenye tukio muhimu kabisa la chawa Baba Levo ambaye anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Kama nilivyokuambia tangia mwanzo ni kwamba tutakuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho wa tukio kubwa kabisa la Baba Levo ambaye anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Comment ni nyingi ambazo mashabiki wa Baba Levo, mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaendelea kuwapa pongezi kubwa sana, pongezi nyingi sana kwa kuweza kusherekea tukio hili muhimu kabisa pamoja na Baba Levo. Kama mnavyoona mwanadada Zuchu kama Zuchu anaonekana yupo kwenye tabasamu kubwa kweli kweli, lakini pia Diamond Platnumz Simba mnyama anaonekana yuko kwenye tabasamu kubwa kweli kweli kwenye sherehe muhimu kabisa hii ya chawa Baba Levo ambaye anasherehekea kwa siku hii ya leo. Naona pia kuna comment ya mwanadada anaitwa Shamsa Ford anasema kwamba yuko Dar es Salaam, anampongeza Baba Levo kuweza kumwalika Diamond Platnumz kwenye sherehe hii ya kuzaliwa. Baba Levo anasema kwamba anatimiza miaka 41, ndio maana ameamua kusherehekea siku yake hii muhimu ya kuzaliwa. Mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kuachia ama kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje shamla shamla hizi za Zuchu, shamla shamla za Diamond Platnumz, lakini pia shamla shamla za chawa Baba Levo kwenye shughuli yake hii ya Baba Levo anazaliwa siku ya leo, anatimiza miaka 41. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuachia maoni yako hapo chini, unazungumziaje tukio hili kwa ujumla kabisa ambalo linaendelea hapa. Bila shaka watazamaji wengine mpo mikoani, wengine mko nje ya nchi, mnatamani mngeweza kufika. Mwanamuziki Diamond Platnumz pamoja na mwanadada Zuchu akiwepo Baba Levo.
Ni kwamba ni usiku wa siku muhimu kabisa ya kuzaliwa ya Chawa Baba Levo, na watu ni wengi ambao wamefika katika tukio hili, wasanii mbalimbali wa Bongo Flava, wa kike na wa kiume, marafiki, ndugu na jamaa wa Chawa Baba Levo nao wameweza kufika katika tukio hili ambalo linafanyika katika eneo hili la Upepo Garden, Dar es Salaam, Mbezi Beach. Shangwe ni nyingi sana, shangwe za Baba Levo, shangwe za Zuchu, shangwe za Diamond Platnumz. Mambo ni moto kweli kweli katika eneo hili. Naona kuna comment hapa ya Harmonize. Harmonize anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo mwanamuziki Diamond Platnumz ameweza kulifanya kwa siku ya leo, kuweza kufika katika birthday ya Baba Levo ambaye ni Chawa. Lakini pia naona kuna comment hapa ya Mbosso Khan. Mbosso kama Mbosso anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kuweza kufika kwenye birthday ya Chawa Baba Levo. Lakini pia naona kuna comment ya Angela wa Harmonize anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Baba Levo ameamua kulifanya siku ya leo kuweza kusherehekea siku muhimu kabisa ya kuzaliwa. Mtazamaji, kama mnavyoona shamla ni nyingi sana katika eneo hili. Tufahamu kwamba Baba Levo ni mtu wa Kigoma, lakini pia Diamond Platnumz ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo Diamond Platnumz pamoja na Baba Levo wote ni ndugu, wote wanatokea Kigoma. Ndio maana kama mnavyoona ushirikiano ni mkubwa sana, ushirikiano ni mwingi sana katika eneo hili la Upepo Garden jijini Dar es Salaam, maeneo ya Mbezi Beach. Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anamsifia sana Diamond Platnumz kwenye muziki wake, lakini pia Baba Levo amekuwa ni mtu ambaye anafanya kazi Wasafi, na muda mwingine Baba Levo anasema kwamba Diamond Platnumz ndio msanii pekee ambaye anafanya vizuri kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Lakini pia tufahamu mwaka jana Diamond Platnumz alikuwa ni msanii pekee ambaye alishiriki kwenye tuzo kubwa duniani za BET. Kwa hiyo Diamond Platnumz amekuwa ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri kweli kweli kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Naona kuna comment ya Rayvanny Vanny Boy anasema kwamba ni jambo jema sana ambalo Diamond Platnumz amelifanya kuweza kufika kwenye tukio muhimu kabisa la Chawa Baba Levo ambaye anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Kama nilivyokuambia tangia mwanzo ni kwamba tutakuwepo hapa mwanzo mpaka mwisho wa tukio kubwa kabisa la Baba Levo ambaye anasherekea siku yake ya kuzaliwa. Comment ni nyingi ambazo mashabiki wa Baba Levo, mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wanaendelea kuwapa pongezi kubwa sana, pongezi nyingi sana kwa kuweza kusherekea tukio hili muhimu kabisa pamoja na Baba Levo. Kama mnavyoona mwanadada Zuchu kama Zuchu anaonekana yupo kwenye tabasamu kubwa kweli kweli, lakini pia Diamond Platnumz Simba mnyama anaonekana yuko kwenye tabasamu kubwa kweli kweli kwenye sherehe muhimu kabisa hii ya Chawa Baba Levo ambaye anasherehekea kwa siku hii ya leo. Naona pia kuna comment ya mwanadada anaitwa Shamsa Ford anasema kwamba yuko Dar es Salaam, anampongeza Baba Levo kuweza kumwalika Diamond Platnumz kwenye sherehe hii ya kuzaliwa. Baba Levo anasema kwamba anatimiza miaka 41, ndio maana ameamua kusherehekea siku yake hii muhimu ya kuzaliwa. Mtazamaji, na wewe una nafasi kubwa ya kuweza kuachia ama kutoa maoni yako hapo chini. Unazungumziaje shamla shamla hizi za Zuchu, shamla shamla za Diamond Platnumz, lakini pia shamla shamla za Chawa Baba Levo kwenye shughuli yake hii ya Baba Levo anazaliwa siku ya leo, anatimiza miaka 41. Kwa hiyo mtazamaji, unaweza kuachia maoni yako hapo chini, unazungumziaje tukio hili kwa ujumla kabisa ambalo linaendelea hapa. Bila shaka watazamaji wengine mpo mikoani, wengine mko nje ya nchi, mnatamani mngeweza kufika hapa lakini hamjaweza kufika. Kwa hiyo ni muhimu sana unaweza kudondosha comment yako hapo chini, unazungumziaje tukio hili muhimu kabisa ambalo linaendelea hapa. Comment hapo chini ni muhimu sana. Kama unaofahamu kwamba lengo kubwa la PTV Tanzania ni kukuletea matukio yote ambayo yanaendelea nje na ndani ya Tanzania.
PTV Tanzania, ulipo tupo, tutafika kila kona ya Tanzania, au sio? Yes man.